Mbunge viti maalum kundi la walemavu Khadija Shaban maarufu Keisha amesema serikali imetoa kiasi cha fedha bilioni 3.4 kwa lengo la kukarabati vyuo vyenye mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu katika mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Tanga na Tabora. Keisha amezungumza hayo jijini Mwanza alipokutana na watu wenye ulemavu kusikiliza matatizo wanayokumbana nayo kwenye jamii wanazoishi na kuahidi kuziwasilisha bungeni ili zitafutiwe ufumbuzi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amekemea vikali tabia inayofanywa na baadhi ya vyombo vya usafiri ya kuwabagua na kuwabeza watu wenye ulemavu na kuagiza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wachukulia hatua wote watakaobainika kuwa nyanyapaa wenye ulemavu.
Nimeona nije kanda ya Ziwa niwaite wenzangu tufurahi pamoja, tufahamiane pamoja, tule chakula cha mchana pamoja, lakini tujuane pia changamoto, kwa sababu hizi changamoto mtakazozisikia hapa zingine zitaenda kwa maeneo husika, kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, lakini nyingine mimi nitazichukua kama mbunge wenu ambaye nitaenda kuzisemea kule bungeni. Naomba niseme machache ambayo serikali yetu ya awamu ya sita wameweza kuyafanya kwa kipindi hiki kifupi ambacho ameingia Mheshimiwa Rais ambaye Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu zitoke bilioni 3.4 kwa ajili ya ukarabati wa vyuo ambavyo ni Dar es Salaam, Mtwara, Tanga pamoja na Tabora. Dr. Samia Suluhu Hassan pia ametoa milioni 900 kujenga chuo kipya cha Mrongo Mwanza, panaitwa Mirongo. Lakini vile vile Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha katika bajeti ya mwaka 2022 2023 bilioni 3 kwa ajili ya vyuo vya Ruvuma, Kigoma pamoja na Songwe. Na vile vile kuna pesa ambayo imetoka kwa ajili ya mafuta ya watu wenye ulemavu wa ngozi ambaye au wenye ualbino tunasema, ambaye ni mimi pia ni mmoja wapo. Ametoa milioni 62. Mwaka jana alitoa milioni 60 na mwaka huu ametoa tena milioni 62 kwa ajili ya kuendelea kuchakata kutengeneza mafuta kwa bei nafuu zaidi pale KCMC. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu amefanya au ameidhinisha kwa ajili ya sisi watu wenye ulemavu. Juzi kati bungeni ameweza kuleta sheria ya tume ya mpango. Sheria ya tume ya mpango ni kwa ajili ya wananchi wote. Hii sheria ndio inaenda kusimamia mambo kadha wa kadha, au hii tume ya mpango inaenda kusimamia mambo kadha wa kadha, ambayo moja wapo ni masuala yetu sisi watu wenye ulemavu. Tunafahamu kabisa changamoto za watu wenye ulemavu zipo katika sekta tofauti tofauti, kwenye wizara tofauti tofauti. Wizara ya afya tuna changamoto huko, wizara ya ajira tuna changamoto. Lakini ukiachana na wizara ya ajira kuna wizara ya elimu, kuna changamoto nyingi sana. Changamoto ya madarasa, tuna changamoto ya vyoo vya watu wenye ulemavu, changamoto ni nyingi sana. Lakini hii tume ambayo imeenda kuundwa ya mipango itaenda kutusaidia mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Kwa sababu hii tume sio kwa ajili ya kupanga tu, lakini ni kwa ajili ya kusimamia. Je, Wizara ya Elimu ilijikomiti kufanya jambo hili na hili na hili. Je, inaenda kufanya? Wizara ya Afya imejikomiti kutoa labda bima ya afya. Je, watu wenye ulemavu wana bima ya afya? Kwa leo hii tuna chombo ambacho kinaenda kutengeneza mipango, lakini na kusimamia mipango, kufuatilia mipango inafanyikaje. Hii yote ni madhumuni mazuri sana kwa ajili ya kusaidia watu wetu au wananchi wa Tanzania.
Mlemavu kuitwa wingu. Yaani wewe una daladala yako, unamuona mlemavu unaita wingu. Hapana, hatuwatendei haki. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wakuu wa wilaya wako hapa, niwaagize LATRA na RTO kushughulikia jambo hili, walemavu wasiachwe katika vituo vya magari. Kwa hiyo ile niliona hilo. Jambo la nne, Tunao hapa wakuu wa wilaya na mimi mkuu wa mkoa, nataka niwahakikishie usalama wenu. Hayo yanayotokea huko, alikuwa anaeleza katibu yule, ni katibu alikuwa anaeleza kwamba sheria, mtu aliyeua huku mlemavu akaenda kwingine na nini. Sisi hatutaki kwenda huko, hatutaki yatokee. Kazi yetu sisi ni kuzuia yasitokee. Kwa hiyo niwahakikishie mnaoenda shule, vijana mlioko majumbani, kwenye biashara zenu, kwenye shughuli zenu, nyie watu wa ulemavu, tutahakikisha mnapata usalama wa kutosha. Yaani leo hapa nimepata mambo mengi nikikaa ofisini ya kuyafanyia kazi, na kwa sababu katibu tawala yuko hapa na nilikuwa nauliza fulani yupo, anasema yupo, fulani yupo, yupo. Nataka muhtasari wa haya yote niyapokee kama yalivyo, na kwa sababu nimeandika nitajua tu kwamba kulikuwa na usikivu au hamna usikivu. Notes ninazo hapa. Hakuna hata jambo moja nimeliacha. Kwa hiyo nitaangalia walichoandika na mimi niseme ili mbona mmeliacha.